Daktari bandia Mugo Wairimu amefungwa miaka 29 na miezi 6. Hakimu Mkuu Wendy Micheni alisema kwamba Mugo ni hatari kwa usalama kwa wagonjwa wa kike na anastahili kutengwa na jamii. Dzuya Walter anatuarifu zaidi kuhusu hukumu ya daktari huyo bandia aliyeangaziwa kwa mara ya kwanza kwenye taarifa ya upekuzi ya runinga ya Citizen mwaka 2015.
Miaka 7 na miezi 2 tangu James Ndishu Mugo maarufu Mugo wa Wairimu kufikishwa mahakamani, hatimaye mahakama imemfunga jela kwa miaka 29 na miezi 6.
Mr. Mugo, having acquired some medical knowledge in nursing, decided to abuse that knowledge and administer drugs to unsuspecting clients.
That is all what we are talking.
Mugo alikabiliwa na mashtaka 12, mahakama ikimpata na hatia ya makosa 10 kati ya haya. Katika shtaka la kuwadunga dawa za kuwapoteza fahamu wagonjwa wa kike kwa nia ya kudhulumu kimapenzi, Mugo atatumikia kifungo cha miaka 22. Katika mashtaka kuendesha kliniki bila leseni na kuuza dawa bila kibali, amefungwa mwaka mmoja. Mashtaka yote kwa jumla yamefikisha jumla miaka 29 na miezi 6. Daktari huyo bandia hata hivyo alipata afueni katika shtaka la ubakaji, kwani mahakama ilisema kwamba upande wa mashtaka haukuthibitisha. Mugo aligonga vichwa vya habari Septemba mwaka 2015 kufuatia taarifa ya upekuzi iliyofanywa na runinga ya Citizen. Kwenye taarifa hiyo, Mugo alidaiwa kuwabaka wateja wake wa kike katika kliniki yake huko Githurai. Na kabla ya kuhukumiwa kwake leo, Mugo alikuwa ameomba mahakama msamaha akisema anajutia matendo yake na kwamba elimu aliyoipata ilikuwa isaidie watu na sio kumpeleka jela.
When I was going through all this, I was doing it so that I could serve my country. Actually, I had qualified for other more prestigious courses, including architecture, engineering, actuarial science, and all that. But I felt I wanted to serve humanity and my country.
Waliotoa ushahidi katika shtaka la pili walielezea mahakama jinsi walivyopewa dawa na kupoteza fahamu na baadaye kujipata uchi. Mugo ana siku 14 za kukata rufaa. Mugo hata hivyo anaendelea kutumikia kifungo cha miaka 11 kwa makosa sawa na hayo. Alihukumiwa mwaka 2020 na hakimu mwandamizi Martha Nanzushi. Dzuya Walter, runinga ya Citizen.